Uchaguzi ya mwaka 2020 hadi 2025. Ingawa nitayataja masuala husika kisekta, msingi wa mwelekeo wa sera ya CCM na ilani uwe ni kujenga taifa linalojitegemea ambalo nguzo kuu ya uchumi wake ni sekta ya viwanda. Tunataka tufike mahali ambapo taifa letu litakuwa na uwezo wa kujitegemea kiuchumi na kutekeleza mipango ya maendeleo bila kutegemea misaada. Kwanza, kwa taarifa tu, ndege yetu iliyokuwa imeshikwa Canada imeachiwa. Mtatangaziwa tarehe ya kuipokea na mtaipokelea hapa Mwanza. CCM oye! Mapinduzi! Ndugu zangu, tunataka tufike mahali ambapo taifa letu litakuwa na uwezo wa kujitegemea kiuchumi na kutekeleza mipango yake ya maendeleo bila kutegemea misaada. Nilikwisha eleza ndugu zangu, Tanzania ni tajiri. Sisi ni matajiri kweli kweli. Na hii narudia ndugu zangu kwa wajumbe wa NEC, Tanzania ni tajiri. Ni tajiri. Wala msiwe na wasiwasi na utajiri wa Tanzania. Sisi ni matajiri kweli kweli. Na ndiyo maana tulipofanya mabadiliko katika sekta ya madini, mwanzoni tu makusanyo yalikuwa bilioni 191. Kwa taarifa nilizopata jana, makusanyo mwaka huu yatafika karibu bilioni 600. Na baada ya kupitishwa ile sheria, sasa watu wanaotaka kushiriki na sisi katika madini wamejitokeza na wanakuja. Na ndiyo maana mmesikia hivi karibuni pametangazwa kampuni ya Twiga ambayo tutashirikiana na kampuni ya Barrick, na wiki hii wanakuja kwa ajili ya majadiliano na kumaliza kila kitu. Na pale mapato faida tutakuwa tunagawanya 50 kwa 50, na share kwenye uwekezaji tutakuwa sisi na 16 na wao watakuwa na zile walizobakiza. Huu ni mwelekeo mpya. Siku za nyuma ilikuwa ni 0 kwa 100. Huu ndio mwelekeo tunaotaka. Tanzania tuna almasi, nao tunafanya nao mazungumzo. Hata jana walikuwa na mazungumzo Dar es Salaam, namna ya kubadilisha ile share. Nisingependa niyazungumze haya yote, lakini Tanzania tuna kila kitu. Kienda kule Zanzibar tuna mafuta, na yale mafuta yakishakuwa Zanzibar hata bara yapo. Tuna gesi, ile gesi ya ethane ipo trillions. Tuna helium. Ukienda kule kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu kuna graphite, anakanyaga udongo lakini ndani kuna graphite, hydrocarbons materials ambazo ziko pale, ni very expensive. Wakina ndugu zangu wa Ruangwa, wale watani zangu wale wa Mwera hawajui, ni kama ambavyo Wasukuma hawakujua almasi wakawa wanacheza nazo kwenye mabao mpaka alipokuja Williamson. Tanzania ni tajiri ndugu zangu. Kwa hiyo wala tusiogope kuyasemea haya na kusimama imara katika kulinda rasilimali zetu. Dhahabu iko kila mahali.
Dhahabu iko kila mahali. Inawezekana hata hapa ukichimba utakuta dhahabu kwenye jengo hili.
Inawezekana
Dhahabu iko kila mahali. Ndugu zangu, sisi ni matajiri. Tuna chuma. Ile deposit ya chuma iliyoko kule Liganga ni ya mabillions and billions, na mule ndani kwenye chuma Kuna titanium, tuna makaa ya mawe. Yaani kila unapokwenda mahali kule kwenu Bukoba kule kuna madini ya glass yapo yamejaa pale. Kwa maeneo aliyozikwa Profesa Mlokozi pale ni glasi tu zimejaa pale. Kisarawe kule kuna madini ya kutengeneza tiles, the best tiles in the world. Tanzania ndugu zangu ni matajiri. Sisi ni matajiri, ila hatujiamini kama sisi ni matajiri.
Mbuga za wanyama mpaka sasa hivi tunaongoza, tuna mbuga hifadhi za taifa zaidi ya 22 zina wanyama wote. Hata mti mrefu katika Afrika uko Tanzania, mlima mrefu kuliko yote uko Tanzania, mlima Kilimanjaro. Mungu ametupendelea. Tanzania oye! Kwa hiyo ndugu zangu wajumbe, nataka niwaeleze hili kwamba nchi hii ni tajiri. Ni lazima ilani hii ya uchaguzi tutakayokuwa tunaitengeneza au mwelekeo wa Chama cha Mapinduzi ujielekeze ni namna gani tutaweza kuitumia hii rasilimali tuliyopewa na Mungu katika kujiletea maendeleo na mabadiliko makubwa ya kiuchumi sisi kama taifa. Maamuzi hayo wa kuyafanya ni ninyi ndugu zangu wajumbe. Mtakayoyaamua ndiyo yatailazimisha serikali itakayoingia madarakani baada ya mwaka 2020 kutekeleza haya maamuzi yenu. Ninyi ndio walimu, ninyi ndio viongozi. Serikali ni lazima itekeleze. Na ndio maana ninasema katika kikao hiki mjadili kwa uwazi kabisa, msimumunye maneno. Pasua kama ni jipu, pasua kama ni mkia ukate. CCM oye! CCM oye! Hii misaada tunayoipata ni ya kutupumbaza, ni ya kutupumbaza. Lakini hata idadi yetu ya Watanzania tulivyo, sisi tuna idadi kubwa kuliko nchi yoyote katika Afrika Mashariki. Tuko milioni 55. Idadi ya watu ni mtaji. Ukitengeneza viatu vyako vitavaliwa na watu milioni 55 kuliko nchi yenye watu wachache. Kwa hiyo unapokuwa na idadi ya watu wengi ni market, ni uchumi. Na ndiyo maana China iko juu katika uchumi duniani, ni kwa sababu ina population ya watu wengi. Kwa hiyo market ipo. Ukiuza kahawa, hata kama wangekunywa kijiko kimoja kimoja tu wa China, kahawa yetu yote ya Bukoba na Moshi yote ingeliwa, kwa sababu wana market, wana soko. Sisi tuna ng'ombe milioni 32.5 na ni wa pili katika Afrika. Tumeweza kusurvive na nyama zetu kwa sababu angalau tuna market. Lakini mifugo yetu yote tungeipeleka China kwenda kuliwa na watu bilioni 1.3 au India watu bilioni 1.3. Ni soko. Kwa hiyo sisi Tanzania tuna market kwa sababu ni soko. Na ukishakuwa na soko wewe ni tajiri. Ukitengeneza nguo zako ukaziuza katika soko lako utasurvive kuliko yule mwenye population ya watu wachache. Kwa hiyo tuitumie hii rasilimali yetu ya kuwa na soko kubwa hata ndani ya Afrika Mashariki, lakini hata katika SADC sisi ni miongoni mwa nchi zenye population ya watu wengi. Tuitumie. Lakini pia tuitumie ilani ya uchaguzi tunayoiandaa Ireflect geographical position ya nchi yetu.